Kwanza pole na msiba, lakini pia unamzungumziaje marehemu kwa upande wako?
Na kwa kweli marehemu alikuwa ni mtu wa watu, pia alikuwa ni mchapakazi sana. Alafu alikuwa ni mtu ambaye anapenda ushirikiano na ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa anaipenda kazi yake na alikuwa karibu sana na watu wake. Hata ukiangalia katika baadhi ya picha zake, kuna kipindi kulitokea mafuriko kwenye eneo lake, alikuwa anawabeba kabisa baadhi ya wapiga kura wake. Kwa kweli naweza nikasema familia na hata jimbo lake kwa kweli na chama chetu tumepoteza mtu muhimu sana.
Okay, na inapotokea kitu kama hiki, swala la msiba kwa pamoja, nyinyi kama viongozi wa nchi inawakumbusha kitu gani kitu kama hiki?
Sio kama viongozi tu, hata mtu wa kawaida wanasema unapotokea msiba kama huu ni kwamba inatukumbusha kwamba wakati wowote kwamba na sisi tunaweza tukatangulia. Kwa hiyo ni swala la sisi kujiandaa, na kwanza tumuombee marehemu, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, lakini pia na sisi kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie maisha mema.
Okay. Labda swala kama hili pia la msiba, mkiwa pia kama wanasiasa, labda una kipi cha kuambia wanasiasa wenzako kuhusiana na swala zima hili, kwa sababu tunajua kwamba hii ni safari ya kila mmoja.
Kwanza ni kumwombea mwenzetu, lakini pia na sisi wenyewe kujiandaa, kwa sababu hujui siku wala muda. Kwa hiyo muda wote tuishi na watu vizuri, tuwasafie nia wenzetu, tusiishi na vinyongo na wala tusiishi na, kwa sababu hujui ni lini, yani muda wote tuishi kwa kusameheana.
Okay.
Asante.
Mimi naitwa Dr. Chengeni, mbunge wa Busega, lakini mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji mitaji ya umma. Marehemu Mheshimiwa Profesa Maji Marefu alikuwa ni mjumbe wa kamati yangu. Sisi tulimjua kwa jina ya Profesa Maji Marefu kwa sababu ndio nickname yake, lakini jina lake halisi ni Mheshimiwa Stephen Ngonyani. Kwa kweli tumepata pigo kubwa sana kama bunge kwa sababu ni mtu ambaye tuliishi naye kwa karibu sana, tulishirikiana vizuri zaidi. Lakini pili, alikuwa mtu alikuwa na mapenzi na kila mmoja, ni mtu wa upendo, mwenye ushauri, mwenye moyo mkubwa wa kujitoa, na isitoshe kwamba hata kwenye kamati yangu tumepata pigo kubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye michango yake ndani ya kamati ilikuwa michango mizuri sana. Yeah, na
Labda kinapotokea kitu kama hiki, swala la msiba, nyinyi kama viongozi sasa, kitu gani hasa mnajifunza katika nyakati kama hizi?
cha kujifunza ni kwamba unajua, kwanza kimetokea ghafla na hatukutegemea, na wewe hatukutegemea ni kitu ambacho sasa kinakuwa na majibu ambayo hayategemei vile vile. Lakini niseme tu kwamba kunapotokea na mambo kama haya ni na changamoto kwa bunge kuweza kujua sasa tufanye nini. Naona kwa sababu kifo ni kitu ambacho huwezi kupigana nacho, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini na kila mmoja ataonja mauti. Lakini pamoja na hayo tunasema kwamba pengo lake ambalo analiacha linatupa simanzi kubwa sana mioyoni mwetu, lakini pili inatupa nafasi ya kuweza kutafakari upya kwamba sasa tufanyeje, kwa sababu wote binadamu tuishi kwanza kwa maisha ambayo kujiandaa wakati wote, hujui saa, siku, lini Mwenyezi Mungu atakuita mbele yake. Kwa mimi niseme tu kwamba yametokea, yametokea, tumuombee kila laheri, apate pumziko la milele kwa
Na tunaona mara chache sana inapotokea misiba kama hii, kwa sababu tunajua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa na vyama tofauti tofauti. Kuna waheshimiwa tofauti tofauti wanatoka kwenye vyama tofauti tofauti ambao wapo ndani ya bunge hilo. Lakini inapotokea kitu kama cha hiki chama cha msiba, tunawaona viongozi wachache ambao kutokea kwenye vyama tofauti tofauti huwa kuungana. Unazungumziaje swala hili?
Msiba hauna dini, msiba hauna chama, msiba hauna mpaka. Msiba ni swala la kijamii, kwa sababu mnapokuwa wanajamii, mnapotokea matatizo, aidha kwa shida au kwa raha, mnashirikiana kwa pamoja. Swala la vyama halipo katika msiba. Na ndio maana sisi kama bunge ni timu ya bunge. Tunaongea kama wabunge. Sisi kwa umoja wetu ni wabunge. Ukienda ndani kuna mbunge wa chama gani, wa chama gani, hayo yanakuja baadaye, lakini sisi tunaanza kwanza kama wabunge, kwa sababu tunawakilisha wananchi wote, na mbunge yote anapoingia ndani ya bunge amechaguliwa na wananchi wote bila kujali wanachama wa chama chake. Naona inakuwa anapata kura ridhaa ya wananchi wote. Kwa hiyo sisi tofauti zetu hazipo, na wote tunapishana kwa hoja, tunashindana kwa hoja, hatuna ugomvi wote wa kisiasa. Naona. Kwa hiyo nadhani hili swala la msiba si kwamba namna gani, ni sehemu ya maisha yetu kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania.
Mheshimiwa, pole kwanza na msiba, lakini kwa upande mwingine unamzungumziaje marehemu kwa upande wako kwa kipindi ambacho umeweza kufanya kazi?
Asante sana. Wale hawataki. Kwa kipindi ambacho nimefanya kazi, kwanza tangu nafanya kazi kama mbunge wa upinzani, marehemu Ngonyani alikuwa ni mtu ambaye ana ushirikiano na watu wote pale bungeni, wabunge wenzie wote bila kujali vyama vyao. Na Ni mcheshi kwa kweli, lakini nilipokuwa nimeingia Chama cha Mapinduzi, Marehemu Ngonyani alikuja kushirikiana kwenye kampeni zangu za uchaguzi. Mpaka sasa naamini katika ushindi wangu ana mchango wake marehemu Ngonyani. Lakini lingine, marehemu Ngonyani ni mwana Simba mwenzangu, kama unavyojua mimi mwana Simba kindakindaki kabisa, na Ngonyani alikuwa Simba kweli kweli, na alikuwa anatoa sapoti kubwa kwenye timu. Lakini marehemu Ngonyani vile vile namzungumza kama kiongozi wangu wa Bunge Sports, manake na mimi mwana michezo, alikuwa anatoa msaada mkubwa sana kwenye Bunge Sports na alikuwa na ushirikiano mkubwa.
Naomba wanafamilia tuelekee katika basi lililoandaliwa.
Kwa hiyo kimsingi kwangu mimi nimepoteza mtu muhimu sana sana, bila kusahau marehemu Ngonyani alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu cha Mapinduzi, mwakilishi wa wabunge katika chama. Kwa hiyo ni kiongozi wangu kwa kweli kwa kila eneo.
Na linapotokea swala kama hili la msiba, mkiwa kama viongozi, mkiwa kama wanasiasa, kitu gani hasa kinawakumbusha kama viongozi nyinyi na kama wanasiasa?
Askazi, naomba usogee katika eneo hili hapa.
La kwanza linatukumbusha ubinadamu, kwamba pamoja na nafasi tulizokuwa nazo bado sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Maana yake nini?
Salama bosi, ngoja salamu aleikum bosi wangu, nimekuja makao makuu, mmefunga milango yenu, ngoja zangu Karimjee.
Maana yake tunaugua, tunapata matatizo na tunakufa. Kwa hiyo kila tunachokifanya tujifanye, lakini tusisahau binadamu wetu.
Naomba Jilile nawe usogee katika eneo hili karibu na gari ya ambulance.
Na kwa kuwa binadamu, kwa mimi mfano imani yangu ya kidini inaniambia kwamba utakalofanya ndivyo utakavyolipwa.
Za huku salama, hamjambo?
Nahimizwa kutenda wema, nahimizwa kuwatumikia wananchi wangu kama nilivyoahidi, nahimizwa kutimiza ahadi tuliahidi tutawatumikia wananchi.
Naondoka saa 10, mimi nimeshuka boti, nimekuja makao makuu hapo, mlango umefungwa, nikaja zangu Karimjee.
Basi nahimizwa kwa kifo kama hiki, nahimizwa kwamba nitimize ahadi yangu, kwa sababu hata kama wananchi watashindwa kunihukumu kwa hivi sasa, lakini ukifa Mwenyezi Mungu atakuhukumu.
Haya, nitakuja basi,
Kwa hiyo
Imekuwa ngumu zaidi watu kuona kwamba inapotokea masuala kama haya ya msiba, wabunge wengi labda kwa upande wa upinzani na upande wa chama tawala kuungana wote kwa pamoja, na tukaona siku kama hii ya leo hapa.
nitayarishia hiyo lunch.
Unazungumziaje swala kama hili?
kwa kweli kwanza ni wapongeze wabunge wote. Nimeona wabunge wa vyama vyote, nimeona tumefiwa sisi wana CCM, lakini nimeona wabunge wa chama kikuu cha upinzani Chadema, nimewaona na tumesalimiana vizuri tu. Nimewaona wabunge wa chama cha wananchi CUF, nimewaona, tumemuona mpaka Mheshimiwa Mbatia hapa, mbunge wa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo ni ushirikiano mzuri na ni kawaida ya wabunge kushirikiana. Kwa hiyo twende mbele zaidi, twende mbele zaidi kwamba ushirikiano huu usiishie kwenye misiba tu, uende kwenye maharusi, uende kwenye maisha ya kawaida, tusaidiane, tushirikiane. Bwana mwenzio anapokosea mfahamishe kwa vizuri, ukiona haelewi msamee. Kwa hiyo nilikuwa naomba wabunge tutumie hii msiba kama funzo, lakini tusiishie, ushirikiano wetu usiishie kwenye msiba tu.